Viwili.
Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo unaamini kwamba ukiachana na uganga haiwezekani kabisa?
Kuachana na uganga? Hapana.
Haiwezekani.
Hapana, sio kama nikiachana na uganga basi tufanya shughuli nyingine.
Unaweza.
Naweza kufanya shughuli nyingine.
Sasa kwa nini usibadili system sasa kwamba badala ya kutumia hii njia unayotumia hata
Mi
Ukatumia njia za kisasa
kama ni nzuri, kwa sababu ni njia ya asili inaonekana. Kwa nini usitumie njia ya imani tu peke yake? Yaani unajua maana imani maana yake ni kuwa na uhakika na jambo unalolitarajia hata hujahusisha kitu kingine. Si unajua Mwenyezi Mungu huwa hashirikishwi. Si unafahamu hiyo kitu?
Ndivyo.
Kwamba yani ukimwomba Mwenyezi Mungu sitaki kuweka kitu hapa nianze kushiriki kwamba Mwenyezi Mungu kwa kupitia hiki nifanyie, bali wewe Mwenyezi Mungu wewe ambaye nakujua nataka unifanyie. Si unajua hii ni imani sahihi?
Huwa mimi natumia hivi.
Ah, kitabu.
pamoja na
Hii hapa natumia huyu mkuu. Ila mimi natumia hivi.
Ah. Kwa kumbe mko idara mbili hapa.
Mi sina ni teachers Muslim. Pale pale Mkinga pale.
Ah. Okay. Kwa hiyo
kwa hiyo Muslim na huyu wa hivi ni kwamba mnashirikiana,
Kwa hiyo hivi
mnashirikiana. Ah.
na huyu ni atakuwa ni Muislamu naye.
Huyu piwa.
Nimejifunza kitu lakini.
na
Na kwenu hana kasoro kabisa.
Ana kabisa. Sana na kwa sababu unajua wanadamu wamepewa akili tofauti tofauti. Huyu ana akili kubwa, huyu ana akili ndogo. Huyu ana upeo kumshinda huyu. Lau wangepewa wanadamu wote akili moja, ingekuwa hakuna mmoja ambaye labda anaweza kumsaidia mwenzie maarifa, kumwambia jambo fulani, bwana fanya hivi. Umeona?
Sasa bwana Shen, na swali moja tu la mwisho nisaidie. Sura ya Bakara aya 102.
Ndio.
Ulishaisoma vizuri? Hebu izungumzie hiyo.
Wataba ma tatlu shaitani.
Ehe. Ehe.
Ile ukiisoma ile anatoka jini na ambayo ndo tunatumia pia, sio kama tutumii.
Eh. Sasa ile si inazungumzia walishukia Iraki wale jamaa. Na walikuja kwa ajili ya kufanya kazi gani wale majini?
Wale walikuja, walikuwa wamekuja kwa ajili ya kufarikisha ndugu na ndugu na mke na wengineo.
Kufarakanisha.
Kufarakinisha.
Aha, wale majini.
Wamekuja kuelimisha.
Kufarakanisha au kuelimisha.
Kufarakanisha ilikuwa.
Yaani kutofautisha, yaani mke na mumewe au watu na watu.
kuwagombanisha,
Okay.
kutenganisha
Kuwatenganisha.
Kutenganisha, kiufupi yani.
Aha.
watu wasielewane.
Lakini si pale nasema pia walikuja wakafundisha watu pia.
Baadaye wakawafundisha yuallimuna an-nasa sira.
Waliwafundisha watu nini? Waliwafundisha uchawi.
Wakawafundisha uchawi.
Aha, sasa uchawi ni nini? Uchawi ni nini?
Uchawi ni jambo ambalo la dhuru.
Sasa kwa nini unaliruhusu nani?
Hapa anakwambia anamuondolea tatizo mtu.
Kwa hiyo uchawi unaweza kuondoa tatizo na kuweka tatizo.
Hujaelewa.
Uchawi?
Unaweka tatizo na unaondoa tatizo.
Yote inawezekana. Si
Rafiki yangu mara
Kwa
viwili.
nyingi.
hiyo ni kwamba mchawi au tuseme mganga wa kienyeji ni mchawi.
Mganga kienyeji.